سما الصباح على الوجوه حبورا، وترابع الإيناس يمضي نورا، وتمايلت تلك النوارس ضاجة، يا سعدنا نلنا نجاح سرورا.
Sote tunafahamu kwamba kuna maradhi ya moyo, maradhi kama presha, moyo kuwa mkubwa, moyo kuwa na tundu, ni maradhi ambayo yanawasumbua sana waliopata mtihani wa kupewa maradhi haya na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunawaona waliokuwa na maradhi ya presha, ikiwa ana presha ya kushuka au ana presha ya kupanda, atajiwekea miko mbalimbali kwa mujibu ya presha yake. Hatokula vitu vya kupandisha presha ikiwa presha yake ni ya kupanda, hatokula vitu vya kushusha presha ikiwa presha yake ni ya kushuka. Ikiwa ana tundu au ana moyo mkubwa, atajaribu kutafuta dawa na kujikinga na kila lile jambo ambalo litakuwa linapelekea maradhi yake kuongezeka. Hii ni hatari ya maradhi ya moyo. Lakini mimi hapa sitozungumzia maradhi haya ya tundu au presha au moyo mkubwa, kwani haya si maradhi makubwa ya kutisha ya kuzungumziwa katika sehemu kama hii, kwa sababu yana mwisho na mwisho wake ni baada ya kufa tu. Na kitu chochote kile ukishakukijua mwisho wake hakikusumbui, hasa hasa kama itakuwa baada ya mwisho huu unategemea kupata mambo mazuri. Nitakachokizungumza hapa mimi ni maradhi ambayo usumbufu wake unaanza baada ya kufa na hayana kinga wala hayana dawa baada ya kwisha kufa. Kinga yake na dawa yake ipo hapa hapa duniani. Maradhi yenyewe ni maradhi ya hasad, ni maradhi ya kibri, ni maradhi ya hiqdi, ni maradhi ya choyo, ni maradhi ya ujbu, mtu kujiona yeye ni yeye, na maasi yote kwa ujumla, kwani haya yote ni maradhi ambayo yametokana na moyo kuwa mbaya, moyo kuwa mchafu. Moyo ukiwa msafi na ukiwa mzuri, maradhi haya yote mtu yanamwepuka. Maradhi haya ni maradhi ambayo usumbufu wake unaanza baada ya kufa, na ukishakufa hakuna dawa wala hakuna kinga isipokuwa ni kupata malipo kwa mujibu wa ulichokifanya. Kwa hivyo jiangalie sana katika upande wa kibri, usifanye kibri. Mwenye kibri ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeye ndiye aliyeumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6. Peke yake ndiye wa kuwa na kibri. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye haulizwi anachokifanya. We ni nani mpaka uwe unataka usiingiliwe na mtu kwa kurekebishwa, kwa kuelekezwa, hata kwa kuambiwa hata neno dogo, unafoka, unakuja juu, unawaka, unagombana na watu kwa sababu hutaki kuingiliwa katika maisha yako. Hakikisha kwamba anayekujia akakupa maelekezo ukamfanyia kibri, huyu ana fungu lake kwa Allah subhanahu wa ta'ala la mema, na wewe Allah subhanahu wa ta'ala anakushusha chini na hicho kibri chako anakizidisha ili akakuadhibu siku ya Kiyama. Haya maradhi ambayo unayapata duniani ya moyo si chochote si lolote, fikwa na utakalofikwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ataletwa mtu siku ya Kiyama katika watu wa peponi. Huyu duniani alikuwa hana balaa isipokuwa limemkuta kila kitu yeye katika mambo mabalaa ambayo watu hawataki yawakute katika maisha yao, yeye amemkuta, lakini katika watu wa peponi. Sasa anaingizwa tu peponi mara moja tu chop, alafu anatolewa. Akitolewa anaulizwa, vipi, ulishawahi kupata balaa duniani huko? Anasema sijawahi kupata balaa hata siku moja. Halafu analetwa mtu alikuwa na neema zote duniani, kila aina ya neema yeye alikuwa nayo, lakini ni mtu wa motoni. Anaingizwa katika moto mara moja tu, alafu anatolewa. Vipi? Anaulizwa, uliwahi kupata neema duniani? Anasema sijawahi kupata neema, kutokana na balaa na madhila na shida alizoziona ndani ya kuingizwa mara moja tu. Kwa hivyo wewe kuishi miaka 60 hapa, miaka 70, miaka 80, miaka 100, ukawa unaumwa maskini, sijui watoto wako wanakunini, sijui yote utakayoyapata si chochote si lolote, hujafika hata robo siku Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, siku moja kwa Mola wako ni kama miaka 1000 mnayohesabu. Fikiria, hayo ni maisha ya milele, sio maisha ya kupita kama ya
سما الصباح على الوجوه حبورا، وترابع الإيناس يمضي نورا، وتمايلت تلك النوارس ضاجة، يا سعدنا نلنا نجاح سرورا.